Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, tulifanya msaada tu mahala hivi, tukasimama mahala ambapo kwa kweli ilikuwa tungeweza kuendelea kama muda ulikuwa unaruhusu, kwa sababu inaonekana haya maneno ya mbele yanayoanza sasa yanaungana moja kwa moja na maneno ya nyuma kule. Nafikiri mnaponikumbusha tunaanza hapa, a'udhu billahi minash shaitani, munibina ilaihi, ndio tunapoanza hapa, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salata wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Haya, hii munibina katika nahau inaitwa hali. Ndio maana wazee wetu wasema hali ya kuwa mmejirudisha kwake, kwa sababu inatokana na neno anaba yunibu, kurudisha jambo. Kwa hivyo munibina ilaihi, hali ya kujirudisha kwake Mwenyezi Mungu. Muwe hivyo mnajirudisha kwa Mwenyezi Mungu mara zote, kwa sababu yeye ndo mwenye uwezo wa kila jambo, yeye ndo reference, ndo marejeo ya kila kitu. Kwa hivyo lazima tujirudishe kwa Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Ndio maana hata mtu akifa, muongozo wetu ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ikiwa tumepata fadhaiko lolote la maisha katika dunia, tunarudi kwa nani? Fafirru ila Allah, kimbilieni Mwenyezi Mungu. Lakini hata ukipata mafanikio vile vile urudi kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya shukrani. Mara nyingi binadamu tunajirudisha kwa Mwenyezi Mungu wakati wa matatizo tu, lakini wakati wa faraja hatujirudishi kwa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi sana inakuwa hivyo. Lakini kumbe wakati wa faraja ujirudishe kwa Mwenyezi Mungu, wakati wa matatizo ujirudishe kwa Mwenyezi Mungu, kupata na kukosa ujirudishe kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hii aya imeanza hivi nyuma yake, fa aqimu wajhaka lidini hanifa, ndio aya ya nyuma ya hii ambayo ni aya ya 30 kamili. Inasema fa aqimu wajhaka, basi nyoosha mwelekeo wako, kama ninavyopenda kuweka mimi maneno hayo ya Kiswahili, nyoosha mwelekeo wako. Manake ukitafsiri neno kwa neno, aqim, simamisha, wajhaka, uso wako, unausimamisha uso wako, maana yake nini? Manake ukisimamisha uso umetulia mahala, hutaki kuondoka, hutaki kubandua mtazamo, focus ndio tuliyosema hapo, focus ndio hiyo kamera hapo sasa imesimamisha uso wake kwangu, haitaki kubanduka. Na ndio maana katika rekodi kubwa kubwa kunakuwa na kamera moja kwa ajili ya yule anayetoa mada, halafu na kamera nyingine kwa ajili ya watu. Au wakati mwingine tena ndo kwa sababu ya upungufu kamera ile moja anazunguka anachukua na hadhira, lakini mara nyingi anaelekea kwa yule ambaye anazungumza, yani mtoa mada, ndio ile focus. Kwa hivyo na wewe focus kabisa, yani mwelekeo wako na mtazamo wako wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, ndio faaqimu wajhaka, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lidini, kwa ajili ya dini hii, hanifan, hali ya kuwa wewe umejitakasa kwa Mwenyezi Mungu, hufanyi machafu. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, hilo ndio umbile la Mwenyezi Mungu alowaumbia watu juu ya umbile hilo. La tabdila li khalqillahi, hakuna kubadilisha katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyonyooka. Walakini akthara an-nasi la ya'lamuna, lakini wengi wa watu hawafahamu jambo hili. Halafu sasa tunapelekewa hali sisi munibina ilaihi, kwa sababu ikishakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa amri, ndio na sisi tumepewa nini? Tumepewa amri, kwa sababu amri anayopewa mkubwa na mdogo anaingia, lakini amri anayopewa mdogo mkubwa haingii.
Kwa malezi ya zamani umetoka wewe na baba yako mmekwenda kwa babu yenu, babu yako wewe ambaye ni baba huyo baba yako. Unafikiri huyo babu akimtuma baba yako jambo alafu baba yako atakuja kumtuma nani jambo hilo? Kama wewe unaliweza ndio utakayelifanya. Yule babu akisema, anamwambia mwanawe ambaye ni babako, nataka ndoo moja ya maji sasa hivi nikakoge. Babako atanyanyuka alafu atakwambia wewe kalete mpelekee babu yako ndoo moja ya maji. Sasa yeye katumwa lakini anakutuma wewe sasa. Tumefahamiana vizuri hapo, kwa sababu amri anayopewa mkubwa na mdogo kafanyaje? Kaingia. Lakini amri anayopewa mdogo mkubwa haingii. Kama babu yako angesema wewe mjukuu kaniletee ndoo moja ya maji, hanyanyuki baba yako kwenda kuchota maji akakuonea wewe huruma, sababu wewe ni mdogo na yeye ni mkubwa. Sijui mmezifahamu hizi logic. Sasa akiamrishwa Mtume sallam ambaye ni mkubwa wetu na si wadogo, tumefanyaje? Tumeingia. Lakini tukiamrishwa sisi, yeye hajaingia. Kimsingi hajaingia, lakini amri yake yeye na sisi tumefanyaje? Tumeingia. Mpaka ije khususia kusema makhsus. Lakini Mtume sallam amri zote anazopewa waumini na yeye anazitekeleza kwa heshima tu, kwa sababu naye ni muumini. Lakini amri zake zinatakiwa ziwe special kwa sababu yeye daraja lake ni tofauti. Tumefahamiana vizuri hapo? Yeye ni uswatun hasana. Sasa mnaambiwa munibina ilaihi, hali ya kuwa mnajirejesha kwake nyinyi, kwa maana ya kwamba na nyinyi simamisheni mielekeo yenu kwa ajili ya dini, hali ya kujitakasa kama tulivyompa amri mkubwa wenu, na mjirejeshe kwake, mjirejeshe kwa Mwenyezi Mungu mara zote. Ndio dhamiri ya karibu hapa, kwa sababu dhalika li khalqillahi dhalika dinul qayyim walakin akthara nasi la ya'lamun. Nyuma kuna la tabdila li khalqillahi. Kwa hivyo Allah ndio alotajwa karibu, munibina ilaihi, munibina ila Allahi, mkijirejesha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu ni jambo linalotakiwa kwa waumini mara kwa mara, kama tulivyosema, katika hali ya furaha, hali ya dhiki, hali ya kupata, hali ya kukosa, mafanikio, hasara, katika yote kujirudisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mwanzo wa kila jambo, na kama si yeye Mwenyezi Mungu hakuna jambo lolote lingeweza kutokea wala likawa. Kwa hivyo kila wakati watu wajirudishe kwa Mwenyezi Mungu. Wattaquhu, na mcheni Mungu. Neno hili limeshakuwa maarufu katika Kiswahili, kumcha Mwenyezi Mungu, lakini maana yake inataka wakati mwingine kunyambuliwa nyambuliwa kidogo. Tunaisema mara kwa mara, lakini tunakumbushana, kwa sababu kuudai mtu ucha Mungu ni jambo rahisi sana, lakini kuutekeleza ucha Mungu ni jambo gumu sana, na kuufafanua ucha Mungu vile vile ni jambo gumu. Kusema tu fulani ni mcha Mungu ni rahisi sana, lakini hebu fafanua ucha Mungu wake ukoje huyu, hiyo nayo kazi yake inakuwa si nyepesi. Kwa hivyo hili neno tumelizoea sana la ucha Mungu, la ucha Mungu, mcheni Mungu, tumche Mungu, lakini kwenye ufafanuzi ndio tunakuwa tuna mashaka kidogo ya ufafanuzi. Wakati mwingine kitaaluma, wakati mwingine hata uelewa. Unaweza ukasema tatizo kubwa linaweza kuwa ni uelewa, lakini wakati mwingine hata kuelezea baadhi ya hata walimu sisi vile vile katika kuelezea maana ya ucha Mungu tunafika mahala tunazungumza vitu tu vya dhahiri dhahiri, lakini mtu hawezi kukamata kitu moja kwa moja. Lakini kwa kifupi sana ili mtu aweze kushika, ucha Mungu wameugawa katika daraja kubwa tatu: daraja ya chini, daraja ya kati na daraja ya juu. Sasa daraja ya chini kabisa ndo umekosa kosa, yani umekwenda shughulini ndio watu wameshakula, umepewa sufuria, sasa ukoko ukoko unakwangua kwangua kidogo, na wewe uambiwe umekula katika hiyo shughuli. Basi ni kuacha yaliyoharamishwa na kutekeleza ambayo ni ya faradhi. Hiyo ndio daraja ya chini kabisa, kuacha haramu na kutekeleza wajibu, ndio daraja ya chini kabisa ya ucha Mungu. Faradhi zako zote unazitekeleza kadiri unavyoweza, na haramu unaacha kadiri sheria ilivyokuambia. Hiyo ndio daraja ya chini, sio ya juu. Tumefahamiana? Hiyo ndio ya chini. Halafu kuna daraja ya kati, ndio kuongezea sasa na mambo ya sunna na kuacha mambo ya makruhu. Ukatekeleza ya wajibu na ya sunna, na ukaacha ya haramu na ya makruhu. Alafu kuna daraja ya juu kabisa ya kutekeleza wajibu, ukatekeleza sunna, ukaacha haramu, ukaacha makruhu, na ukafika mahala hata yale ya halali ambayo yanaweza kuleta utata ukaepuka.
Ikawa wewe hata ukitafutwa katika jambo la utata hupatikani. Na hizo daraja hizo kubwa wanazuoni hatuzifikii. Usifikiri ni rahisi sana, na wakati mwingine umri ukisogea mbele unaweza zaidi kuliko ukiwa kijana vile vile, Na inategemea na maisha yanavyokusukuma na mitihani iliyokukuta na misukosuko. Yaani zote hizo ni daraja za ucha Mungu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu asitunyime angalau ile ya daraja ya chini kabisa, tusije tukaikosa kabisa ile, maana pale ndipo penye mashaka. Kwa sababu tiketi ya kuingia peponi imeandikwa lilmuttaqina, kwa ajili ya wamchao nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id uiddat lilmuttaqina, ile pepo imeandaliwa kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, ndio yao hasa. Tumefahamiana. Kwa hivyo kama tiketi yako haijaandikwa mcha Mungu, manake pale kwenye mlango wa pepo kutakuwa na kishindo kupita. Munibina ilaihi wattaquhu, mkijirudisha kwake na mkimcha yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri zake na kuacha yale ambayo ameyakataza kwa kadiri ya uwezo mlionao na kwa kadiri ya hali na mazingira yaliyokuwepo pamoja na nyinyi. Wa aqimu salata, na dumisheni kusali. Ndio maana ya kusimamisha sala ni kudumu nazo kwa taratibu zake. Wala takunu minal mushrikina, wala msiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Akipande hiki ndio nataka nikiwekee mkazo zaidi, kwa sababu hii waqimu salata tunaizungumza mara kwa mara, sala zinavyotakiwa kwa nyakati zake na taratibu zake na mambo yake, na mada alhamdulillah inazungumzwa sana, lakini hatusemi kwamba kwa kuwa inazungumzwa sana isizungumzwe tena. Hatusemi inazungumzwa sana mada ya sala. Wala takunu minal mushrikina, wala msiwe miongoni mwa wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wako waliotafsiri mina hapa kwa maana ya maa, wala takunu ma'al mushrikina, yani msiwe pamoja na wale washirikina. Na wako waliokwenda moja kwa moja sema msiwe miongoni mwa wale washirikina. Sasa ikishakuwa mnaambiwa mujirejeshe kwa Mwenyezi Mungu, mumche Mungu, musimamishe sala, tena mnakuwaje miongoni mwa washirikina? Au mnakuwaje pamoja na washirikina? Maanake inaonekana kama ni jambo linajirudia rudia. Ikishakuwa wewe unasimamisha sala, unamcha Mungu, unajirejesha kwake katika hali zote, utakuwa vipi miongoni mwa washirikina? Maana yake ni kwamba msifikie katika ushirikiano wa kuharibu imani. Yaani msiwe pamoja nao katika kiasi cha kuharibu imani zenu. Kuweni pamoja nao kwa kiasi cha ubinadamu, kuwa na wao ni watu duniani, lazima muishi nao. Lakini hujichanganyi na mshirikina mpaka unafika mahala na wewe unakuwa sawa sawa na yeye, hapatambuliki jambo. Nyote mnapiga viwale kwenye kiringe, haijulikani nani ustazi nani mganga. Sasa hapa tena ushakuwa sambamba na wao. Kwa hivyo kule kusali kwako, kule kumcha Mungu kwako kutaingia dosari. Anajua huyu ajenda hii unaifahamu vizuri sana, mimi naye tushawahi kuizungumza hii, unaijua vizuri, na yule mkongwe vile vile anajua ajenda hii. Maana sisi unajua katika miaka ya nyuma kidogo huko wazee wetu walikuwa hawaweki mkazo sana kuwakataza watu mambo yenye utata wa shirki. Ndio unaweza kukuta shekhe, lakini huyo huyo ni mwandika maherizi mkubwa, mpiga maramli huyo huyo, mara anachinja makuku na nini makafara, nazi anazichora chora anazipiga njia panda, huyo huyo shekhe wenu wa kijijini. Sasa na bado ni wala nafikiri kuna maeneo bado mambo yako Sasa unajiuliza, huyu ndio imamu wa msikiti shekhe, mbona na haya mambo ya kiganga nayo? Tena si yale ya kuganga tu, yale ambayo yanakufikisha mahala mpaka unaona sasa wazi wazi kwa hii ni shirki. Piga ya iviza kwenye mbuyu, misumari ya jahazi kugongobelea kwenye miti. Huyu naye yukoje sasa? Upande ni mwalimu wa madrasa wa chuoni, upande mambo haya anafanya. Kulikuwa kuna mchanganyiko mkubwa, na bado mpaka leo baadhi ya maeneo hupo ziko harakati fulani zilikuja hapa katikati kwenye karne hii ya 19, hasa katikati iliyopita, sasa sijui ya 20 ndio 21, karne ya 20 ndio sema hapo katikati zilikuja kidogo harakati za kuamsha watu, ikaanza kupungua pungua. Lakini mwanzoni ilikuwa, mimi nakumbuka kuna msikiti fulani tulikuwa tunakwenda kusali, Tukaja tukagundua yule imamu anayetusalisha ana herizi kiunoni, bonge la herizi kama pochi la mwanamke analo kiunoni bwana. Allahu akbar, anasalisha ana herizi. Tukasema huyu hatumfuati. Tumefahamiana? Lazima tupate shubha kwenye suala la herizi, hata kama ingekuwa ndani mle imeandikwa Qur'ani na nini na kila kitu, lakini bado lina utata kwa kiwango cha mtu kuwa imamu halafu ana herizi kiunoni. Hili ni tatizo. Tumefahamiana? Ingekuwa mchezaji mpira kwenye bukta yake kumeshonwa herizi anatafuta magoli na nini, tungesema ndicho kiwango cha kuchezea mpira, najua hivyo tungegombana naye, lakini huyu imamu ishakuwa tatizo kubwa. Wengine kwenye kofia, hizi kofia ndani kinashonewa kitu, unaona kama mna kiraka mle ndani, kumbe si kiraka, pamepigwa bonge la talasimu mle ndani, limo anatembea nalo ndugu bwana, linawekwa kichwani. Wako hao. Sasa hizi zinaleta utata mkubwa sana, pamoja na kwamba kuna maneno mengi ya wanazuoni katika hayo wakongwe, lakini kuepuka epuka mambo yanayokupeleka kwenye utata katika miaka iliyopita lilikuwa si jambo linalozingatiwa sana. Siku hizi kidogo afadhali, kwa sababu ya hizi harakati za watu wamejisimama. Wakati mwingine ikija misimamo mikali ina hasara zake na faida zake. Faida za misimamo mikali kwamba zina faida yake, misimamo mikali inafyeka fyeka fyeka vitu vya utata utata. Tumefahamiana, inafyeka fyeka, haidhuru, inaweza baadaye inasababisha ugomvi, ndio mnapata msikiti magumi, msikiti mateke, msikiti vidole, msikiti makarati, unapata kila aina, kwa sababu kuna watu wanakuwa hawataki kumaliza mambo kwa maneno tu, na wakiona hayabadiliki wanataka kutumia nguvu. Zinakuwepo faida kama hizo, lakini leo mtaniua kwa sehemu inyanyua hiyo. Ala, sije nkalibwaga mkanilipisha, sina pesa, sijatembea nazo, mimi nategemea sitoke kwenu leo. Kwa hivyo ndio maana ile minal mushrikina ukitafsiri min ya maia, kama utapeleka hivyo, msiwe pamoja nao katika yale mambo yao, au msiwe miongoni mwa wenye kumshirikisha Mungu na wakati huo huo mnafanya haya mambo ya ibada. Ibada zenu zitaingia dosari, mtakuwa na mambo mawili yasiyokaa pamoja, huku unaramba asali, huku unaramba shubiri. Sasa unafanya vitu viwili, katundu kalamire. Unafanya vitu viwili, huku unaramba asali, huku unaramba nini? Unaramba shubiri. Lazima uende na jambo moja tu, sababu imani ya tauhidi haikubali ubia, haikubali ushirika na imani nyingine yoyote iliyokuwa kinyume cha tauhidi. Lazima uamue jambo moja tu katika mambo ya tauhidi, kwamba humshirikishi Mungu kwa namna yote. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu zitaporomoka amali zako zote, sio hazina thamani, na utakuwa katika waliokula hasara. Manake huku umefanya bidii, lakini alafu umeiangusha mwenyewe. Kwa hivyo huo ndo msimamo. Anawatafsiri mushrikina kama nani? Asema minalladhina farraqu dinahum, miongoni mwa wale ambao wameisambaratisha dini yao, wakanu shia, na wakawa makundi mbalimbali. Kuna mtu mmoja siku moja alikuwa anashindana na Shia, akatoa aya hii kutaka kuwaponda mashia. Unaona, minalladhina farraqu dinahum wa kanu shia. Akatafsiri hivyo, waliosambaratisha dini yao wakawa Shia. Jamani, huko sasa ni kwenda mno. Hapa hawakusudiwi Shia kwa maana Shia atu Ali, hawa tunaoita sisi mashia wakiwa ithna sharia, wengine wote sio wanaokusudiwa katika aya hii. Hapa anakusudiwa makundi. Neno Shia manake kundi, Shia makundi mengi, hii ni jamu. Shia tu watee kule. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, hakika katika kundi lake vile vile huyu Nuhu alikuwa Ibrahim yuko katika kundi la Nuhu, kwa maana kufuata ule mwendo. Au Nabii Musa alipoingia katika mji wa Misri, anasema fawajada fiha rajulani yaktatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, akawakuta wanaume wawili katika mji wa Misri wanapigana, kila mmoja anataka kumuua mwenziwe. Huyu mmoja ni katika kundi lake Musa na huyu ni mmoja katika maadui zake Musa. Hadha min shi'atihi ay min shi'ati Musa wa hadha min aduwi min aduwi Musa. Kwa hivyo Shia manake ni yule anayekuunga mkono, sio yule anayekupinga.
Naona kinyume chake asema wa hadha min aduwihi, na huyu katika adui. Adui ndio kinyume cha Shia. Ndio maana ya neno Shia. Na hawa waliokuja kuitwa Mashia baadaye ni wale ambao walimuunga mkono Saidina Ali kwa nguvu zote. Baadaye wakajulikana kuwa hawa Shiatu Ali. Sasa tena imezuka makundi karne na karne yanajinasibisha. Kujinasibisha ni jambo moja na kuwa mhalisia wa jambo lenyewe ni kitu kingine. Ndio haya sasa makundi mengine ya madhehebu ya Kishia mbalimbali yanajinasibisha, yanajidai kwamba sisi watu wa kumuunga mkono nani? Ali ibn Abi Talib, na tulikuwa kama tungekuwa hai sisi wakati huo tungekuwa pamoja naye, na kwa hivyo tunaunga mkono wale waliomuunga mkono. Tumefahamiana hizo hesabu eh? Ndio kama hapo sasa kukuta mtu asema mimi Yanga bwana, we Yanga vipi? Kadi hana, hajahudhuria kikao hata kimoja cha mkutano mkuu wa Yanga, we Yanga vipi sasa? Manake nashabikia. Sasa wako wengi humo, hata mwenye vijio sasa huyo Yanga huyo Simba, lakini ukiwatizama ni ushabiki. Hajui chochote zaidi ya kusoma magazeti na kusikiliza kwenye redio au kwenye kuangalia kwenye TV. Lakini ndio wako namna hiyo, na kimichezo sawa wanahesabika kuwa ni mashabiki hao. Sasa kuwa shabiki wa Yanga ni kitu kimoja na kuwa Yanga mwanachama hasa ni kitu kingine. Tumeelewana vizuri hapo? Na sisi tunayo sana mambo hayo. Unaweza kumkuta mtu Sheikh Msabah, mimi bwana, mimi mpenzi wako mkubwa sana, usinione hivi. Mimi mashabiki huwa nawaogopa kweli baada ya kujifunza mambo. Anaweza pigana kijiweni hivyo, nashambuliwa mimi, anapigana bwana, anavyonipenda. Namtukana shekhe wangu nyie sio? Anataka kupigana, wala sijamtuma apigane. Sasa nakuja kuambia Sheikh Msabah, wanafunzi wako wanapigana na watu kwa mabarazani. Nani? Hata kwenye darsa hayupo. Anayepigana kwa ajili yangu kwenye darsa hayupo. Sasa anaitwaje mwanafunzi wangu huyo? Ndio mara nyingi tunapata tabu sisi mashehe wakati mwingine. Linafanyika jambo, anakuja kukamatwa shekhe, anaambiwa shekhe, wanafunzi wako wamefanya fujo. Wapi, akina nani? Ndio maana kwambeni hao wenzetu waliokwenda jela si wapumbavu bwana, hata siku moja. Na sisi tulioko nje wala hatuna werevu wowote. Ni majaliwa tu yametokea hivyo. Kwa hivyo hakuna haja ya kukaa kulaumiana, kushambuliana, kila mmoja amtakie kheri mwenzake tu basi katika maisha ya dunia. Tumefahamiana vizuri hapo? Na inategemea uzungumzaji wako. Mimi ndio maana watu wasema Sheikh Msabah comedy, anachekesha chekesha, kwa sababu nawajua watu ukiwatia jazba kidogo wanakwenda kulipuka, wanafanya jambo, alafu utasingiziwa wewe ndio uliofanya. Unakwenda kukaa wewe miaka 6 miaka 9 gerezani, wao wanalala na wake zao asubuhi na jioni. Alafu wanasema shekhe wetu kafungwa, shekhe wetu kafungwa. Hatusemi kwamba kufungwa kwa ajili ya haki hakuwezi kumtokea mtu mcha Mungu, lakini si kwa kiwango kama hichi. Hichi kiwango cha ajabu kabisa, tunatesa watu tu bure. Alafu baadaye ukirudi ukifanya tathmini, nini kimefanyika, nini kimepatikana, mangapi yamekwama kwa mtu kwenda kukaa huko ndani, na huko nje nani kafanya nini kwa ajili yake la maana. Kisia fanya tathmini, hamna kitu. Ukiwaambia wanakwambia we mnafiki, sijui we hivi we sio hilo bwana. Akili Mwenyezi Mungu katupa tuzitumie katika kazi hii, hata tujadili kwa neema ya akili aliyotupa. Tusende kibubusa mwendo wa jongoo mpaka ugonge kiambaza ndio ujue hukusiko. Kwa nini? Innal ladhina farraqu dinahum, miongoni mwa wale walioisambaratisha dini yao, wakanu shi'an, na wakawa makundi yasiyopendana ya kishabiki. Tunakatazwa tusiwe miongoni mwa watu wa namna hiyo. Tizama Mwenyezi Mungu anavyotupenda, kwa sababu rekodi ya mataifa aliyotangulia, hasa hasa Mayahudi. Mayahudi walikuwa na nguvu kubwa mwanzoni katika hii dunia, lakini wamefika mahala wakasambaratika wao makundi kwa makundi, wakawa mahasimu wenyewe kwa wenyewe, hawaelewani, wanachukiana. Mwisho wamekuwa ni watu kidogo sana katika dunia, kwa maana ya imani yao. Wenye imani hiyo wamebakia kidogo kweli kweli, lakini walikuwa wengi wakasambaratika. Tumefahamiana vizuri hapo? Hasa sisi kama Waswahili wanaposema, ukiona mwenzako ananyolewa, wewe kichwa chako tia maji, jiandae.
Sasa ushaona mataifa yaliyotangulia yamesambaratika makundi kwa makundi, nyie tena mnarudi vipi? Ndio maana Mtume salama akasema kwa masikitiko makubwa katika ile hadithi maarufu, iftarakat alyahudu ala 71 firqa waftarakat an-nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa. Nasema Mayahudi walisambaratika makundi 71, Manasara wakasambaratika makundi 72, na umma wangu huu nishauona utasambaratika makundi 73. Bakhti iliyopo kwetu ni kwamba ni umma endelevu wa muda mrefu, tuko wengi sana, kwa sababu umma wetu sisi unakwenda mpaka mwisho kwa sababu ya khataman nabiyyin. Lakini kama ingekuwa ni wa karne moja karne mbili tu, wapi, tungetushamalizika kwa kusambaratika. Lakini katika Uislamu kinachotokea, yanazuka makundi alafu yanakufa, watu wanarudi tena kule kule kwa baba na mama kwenye Uislamu ule ule asili. Yanazuka madhehebu alafu yanafanyaje? Yanakufa, wanarudi tena kule kule. Zinazobakia zinakuwa madhehebu mawili matatu au makundi kidogo mawili matatu, na survive kwa muda mrefu. Ukirudi kwenye historia ya makundi ya Kiislamu, kulikuwa na makundi ya kila aina huko, yamepotea potea, yamekufa, yengine hayapo kabisa, wengine sasa hivi wapo wawili watatu tu katika vitabu tu wanaandika mambo, lakini wao kama makundi hakuna, yameshakufa. Na mimi ndio maana nasema makundi hayo yanayokuja kama povu la soda huwa sina haraka nayo, sina haraka haraka nayo. Utaliona limejikata hilo, alafu na hilo litajikata, na hilo litajikata, na hilo litajikata, hivyo. Oh, hapo katikati ndio lilitokea kundi la Ansar Sunna, tukachomoka wengi humo ndani ya kundi hilo, alhamdulillah, watu wamepata mwamko katika kundi la Ansar Sunna. Kwa kubwa limekatika kipande, umekuja Salafia, lakini nao Salafia watakuja katika kipande, mwenyewe mtakuja kuniambia niko hayo nimekufa. Utasikia na kuja wengine sijui baadia sijui khalfia, watajijioji, lakini litatoka kundi huko tena. Hayatulii, yanakwenda tu papa vipande umomo wako tayari, wengine sijui hajuria wamomomo, karibu utasikia wengine mafuta wia wengine petroli wia, utakuja kusikia tu wala usifanye haraka wewe. Ilipokuja mambo ya tablighi, sisi tukaona tablighi yote kundi moja itatuleta pamoja, tukasherehe kama jitimai manini, imepasuka mapande. Kuna ya Wahindi na Waswahili, sijui Kiwalani, sijui na Gongo la Mboto kule Dar es Salaam tayari, na hapa vile vile iko hiyo ya Mombasa, iko na hiyo ya kule nilikomie wapi Fuoni. Mkifanya mchezo mtapata jengine hivyo hivyo. Na ukitizama tofauti zake, mambo madogo madogo tu, uongozi hichi hatutaki, hichi hivi, kila kundi. Mimi nilifikiri makadiria nao ni wamoja, wamepiga mapande. Kuna Kadiria kula teni, kuna Kadiria Muhammad Nasoro, tena Kadiria mapande. Shadhilia mara Baalawi, mara sijui nani. Kila unakokwenda wewe ni vipande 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 vipande. Hakuna kitu kinabaki kizima. Cha kujivunia ni huu Uislamu tu. Tukisharudi kwenye Uislamu sote tukaangalia Uislamu nataka nini, tutakuwa wamoja. Lakini tukiendekeza hizi njia nyingine, wala tatabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ukianza hizi njia nyingine za pembeni pembeni kuzitegemea zaidi na kuzikuza zaidi, kila siku mtakuwa mnatofautiana. Twendeni. Niliwahi siku moja kutoa muhadhara, nikazungumza kwa masaa matatu, ulileta ubishi mkubwa sana. Islamu bila madhahibu, Uislamu bila madhehebu inawezekana? Kwamba tuwe na Uislamu hauna madhehebu yoyote, sote sisi ni Waislamu, tuwe tuna dhehebu lolote. Ileta mjadala mkubwa mada hiyo, na nataka nipate nafasi wakati fulani niikunte, lakini mahala pakubwa sana kama ijtimai vile, watu mejezana, vyombo vya habari vimezunguka hapo, ndo nataka mimi, kwa sababu najua ikitoka imetoka kama shuzi, hairudi tena ndani. Boom. Atakayezima kamera azime kamera. Je, Uislamu bila madhehebu inawezekana? Kwamba watu waishi tu Waislamu tu hawana madhehebu yote? Kama haiwezekani kwa nini? Na kama inawezekana kwa nini hatufanyi? Parefu si parefu? Parefu masafatul qasri hupunguze na sala umo humo ndani. He wallah, twendeni bwana. Kwa hivyo imefahamika, min alladhina farraqu dinahum, Miongoni mwa wale ambao wameisambaratisha dini yao, wameifarakanisha dini yao, wameitanganisha dini yao, wakanu shia, wakawa makundi mbalimbali. Kullu hizbin, kila chama, bima ladaihim, kwa lile walilonalo, farihuna, wanashangilia. Kila chama, maanake kavita tena vyama sasa ndio tunasema kila dhehebu au kila kundi. Kullu hizbin, kila kundi. Maana chama maanake nini? Chama ni kundi la watu linalokubaliana katika fikra moja. Ikiwa ni ya kisiasa itakuwa ni ya kisiasa, ikiwa ni ya kidini itakuwa ni ya kidini, ikiwa ni ya michezo itakuwa ya michezo. Lakini tumekwenda kwenda tumefika mahala neno chama linatumika kwenye siasa tu, kwenye michezo haitwi chama, inaitwa klabu au timu. Kwenye dini inaitwa madhehebu au kundi, hakiitwi chama. Chama kinaitwa kwenye siasa tu katika matumizi, lakini katika maana ndio hiyo hiyo, ni kundi linalokubaliana kwenye fikra moja kwa malengo mamoja juu ya jambo fulani. Basi kullu hizbin, kila chama, kwa maana kila kundi, bima ladaihim, kwa walichonacho, farihuna, wanafurahi, wanashangilia. Hakusema kwamba wanahoja, akasema wanashangilia tu, wanafurahia tu. Maindi, piga mstari kwenye neno farihuna, kwa sababu furaha ni kitu cha kukupa burudani tu, si lazima kiwe kina hoja. Anaweza kuja mtu akawa kwani hawa waimbaji wakati mwingine wanafanya nini? Nini hii lo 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 lo. Lakini kuna mtu anafurahia ananyanyuka lo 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 lo. Ala, e bwana we, so farihuna bima ladaihim. Tumefahamiana? Kindingi kindingi kidingiti kindingi kindingi kidingiti. Hii ndio maana yake ni kindingi kidingiti, si ngoma tu, lakini furaha tu, haina mantiki yoyote. Ndio maana akasema kullu hizbi bima ladaihim farihuna, kila kundi kwa walichonacho wanafurahi tu, wanaburudika, wanashangilia, wanaona raha tu, hata kama hakuna hoja. Na hii ni hali iliwakuta Mayahudi na sasa inatukuta sisi. Latattabi'unna sanana man kana qablakum, kweli hakika mtafuata nyenendo za waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo na sasa hivi kila kundi linashabikia jambo lake. Mnaweza kwenda kwa hoja kidogo, alafu mnafika mahala panakuwa hapana hoja. Ah, shekhe wenu hana lolote yule, shekhe wenu hana lolote. Basi ndio kishakuwa tayari kisingizio hicho. Kasema nini? Msitaki hata kumsikia, hata kumuona sitaki mboy yule. Jamani, hatuko hivyo. Kasema nini? Hana hoja katika lipi? Ah, tuko hapa kullu hizbi bima ladaihim. Yule ndo shekhe wetu, wale wanaomtetea sasa, yule ndo shekhe wetu bwana, mkipenda msipende ndo huyo huyo. Haya, nayo bado nayo si hoja hiyo, wala si utetezi. Kullu hizbin bima ladaihim. Tumefahamiana? Siku moja tulikuwa tunataka kufanya utafiti juu ya mtandao wa kimadhehebu katika Afrika Mashariki. Nasema dhehebu la Shafi linaonekana limeungwa mkono zaidi Afrika Mashariki kuliko dhehebu jingine lolote. Lakini katika miaka hivi karibuni imeonekana dhehebu hili linaanza kupoteza watu. Yaani watu wananyang'anywa, wananyakuliwa kutoka dhehebu la Shafi. Kwa sababu zamani ukisema Sunni Afrika Mashariki basi manake ni Shafi. Hanafi walikuwa ni wale Wahindi tu basi peke yao. Mahanafi ni watu wa jamii ya India hivi Pakistani ndo mahanafi. Najua hivyo wengine walikuwa mashafi. Lakini zilipokuja harakati za kidogo kubalika balika kama za Ansari Sunna, Ansari Sunna wakajitoa kwenye ushafi, wakawa wao sasa wana namna yao. Kuna wakati wanaelekea kwenye uhambali kidogo hivi, lakini hawajawa hambali hasa, wamekuwa na namna yao. Yanazuka makundi mengine. Kwa mfano ukitizama tablighi imekuja kama kundi, lakini mwisho yote ndani ya tablighi hukuti tena dhehebu la Shafi linakuwa dominant. Mnakuwa na kila aina ya mtu ndani ya kundi hilo. Ibadhi yumo humo ndani ya tablighi wakati mwingine, huyo Hanafi yumo humo, Shafi yumo humo, na wengine mwisho unakuta humtambui ni wa dhehebu gani. Kwa hivyo madhehebu Yanaanza kupoteza mwelekeo, lakini yanaanza kuja makundi tu sasa ya kishabiki au makundi ya rai yenye mitazamo fulani, kila mmoja anamega vyake. Ndio kinachotokea. Lakini bado nchi zetu zinaendelea kuamini kwamba dhehebu lenye nguvu ni dhehebu la Shafi, bado zinaamini hivyo. Na ndio maana mahakama za makadhi zote ukienda bara kwa upande wa BAKWATA, dhehebu linalohukumu na kwa dhehebu la nini? La Shafi. Na ndio maana tunapata shida sana kwenye masala ya mwandamo wa mwezi, kwa sababu inaonekana katika dhehebu la Shafi hakuna kauli hasa ya kusema tufate popote utakapoandama duniani. Labda Subki kidogo, Ibn Subki kidogo anaonekana na msimamo tofauti kidogo, lakini yeye namna yake imefanana ya Bohora. Kwa hivyo hukuti. Sasa ukisema kwamba Shafi tu, Shafi tu, Shafi, sasa utatumia nguvu ya kuwazuia hawa wengine ambao wamechomoka katika fikra ya Shafi kwa mtazamo mwingine. Sasa kwa sababu unataka kulazimisha. Sasa tukamwambia hebu twende kwenye grassroots chini kabisa, tukapime hasa waumini wetu hawa ni mashafi kwa kiasi gani, mpaka tunafika mahala tunataka kuamua kuwa ushafi ndio dhehebu linalotawala. Ikiwa utakwenda kiutafiti kufika chini huku, utakuta dhehebu la Shafi linapotea kwa nguvu sana hivi sasa, kwa nguvu sana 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 sana. Ukitazama hata hii misikiti yetu mipya mingi inayojengwa, unakuta utekelezaji wa dhehebu la Shafi katika ibada unapungua, na unakuja utekelezaji wa ibada katika madhehebu isiyokuwa ya nini, ya Shafi. Lakini watu hawaoni mabadiliko haya kwa sababu hawafanyi utafiti, hawatizami, wamebaki na jina tu, yaani wamebaki na gamba tu, lakini mle ndani vitu vinabadilika kila leo. Tumefahamiana? Haya, kullu hizbin bima ladayhim farihuna, basi kila kundi kwa walichonacho wanashangilia. Kama tutafika mahala tutaondokana na tabia hizi ambazo walikuwa nazo Mayahudi, tutafanikiwa sana. Lakini tukiendelea na tabia hizi za kushangilia tu misimamo bila ya hoja, itakuwa hatari. Sisemi hoja kwa kila Muislamu, nasema hoja angalau basi kwa wale wanaosimamia mambo, wale wakubwa viongozi, angalau wawe na hoja kwa yale wanayo yasema na wanayoyafanya. Hawa chini huwezi kwenda kama anavyokwenda Salafia, kila mtu akimwona anasali raka mbili hati dalil, akimwona kavaa kilemba hati dalil, akimwona kavaa soksi hati dalil. So kila mtu utaweza kumwambia hati dalil, lete hoja, akakuletea hoja, kwa sababu hii ni taaluma. Wanaoweza kuleta hoja watakuwa ni wale waliosoma kiasi cha kuweza kuwasilisha hoja. Sasa ndio tatizo letu kubwa hilo. Wa idha massa nnasa dhurrun, aya inayofuata, na linapowagusa watu dhara lolote lile. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia tabia za watu. Tabia za watu hasa wakati wa misukosuko, na anazungumza watu, hasemi wa idha massa almu'mina dhur, hasemi muumini, anasema watu. Kwa hivyo sisi waumini wa dini tunaingia, na wasokuwa waumini wa dini thabiti wanaweza kuingia, wa dini yetu wanaweza kuingia, na wa dini nyingine wanaweza kuingia, kwa sababu kazungumza watu. Wala kusema wa idha massal kafira dhurrun, litakapomgusa kafiri dhara. Hamzungumzi kafiri, anazungumza watu, tabia zao. Tumefahamiana? Ingawa kwa tabia hizi wenye imani thabiti hazijitokezi kwao, lakini watu wanaweza wakawa na tabia hizi. Basi wa idha massa nnasa dhurrun, linapowagusa watu dhara, da'au rabbahum, humuomba Mola wao. Wakati wa matatizo kila mtu anataka dua. Tena matatizo bwana yako aina nyingi. Kuna mtu anagombea tu wakati wa uchaguzi, basi anataka misikiti ya jimbo lake imwombee dua. Ndio kipindi ambacho maimamu angalau nao huonekana wakapewa vibahasha bahasha. Shekhe, basi nitilieni dua pale msikitini, kinashuka kibahasha kimoja. Pengine wewe hajawahi kukuona kwa miaka 5 lakini anakuona siku hiyo moja. Mimi kuna mtu mmoja leo hivi asubuhi kanisimamisha, ustazi bwana, mie kuna nafasi nataka kugombea hapa, amejitokeza mahala, kwa hivyo nitakuja. Kwani uko wapi? Ala, utakuja kwa kuwa unataka kugombea?
Akishakuwa mtu anataka kugombea, atawajua mashehe wanaotia dua nzuri ni akina nani, wote atawajua. Na katika majimbo mengine hata orodha ya waganga wa kienyeji wanaopatikana atawajua. Kila mtu anamtafuta kwa sababu ya lake lile, na hiyo ni kwenye kampeni tu. Lakini mwanadamu akipata madhara yote, akiumwa tu, akiumwa, kila anayehisi kuwa anaweza akamsaidia kutoka kwenye maradhi yale, basi atamfika amuone anamsaidia kiasi gani. Na wengine wanakula kila wanachoambiwa kuwa hii ni dawa, mpaka baadhi ya madaktari huwakataza, bwana we, asikushauri tu kula hichi utapona, ukala tu. Kuna wengine akishaumwa, wa idha masa nasa dhurrun, Allahu akbar, akaambiwa ulemavu atakula yeye, alimradi anatafuta kupona. So wakati wa madhara binadamu anapoteza mwelekeo kabisa. Basi da'au rabbahum, humuomba Mola wao, munibina ilayhi, wakijirudisha kwake, wanajirudisha kwa Mwenyezi Mungu haraka haraka. Ile munibina tumeshaisoma kutangulia huku nyuma. Wanajirudisha kwa Mwenyezi Mungu kila kitu, wanamuomba sana Mwenyezi Mungu. Ndio nasikia mtu hamtaji Mungu maisha yake yote, lakini yuko kitandani, wale wazee wetu wa zamani anaumwa, unasikia ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah hiyo leo, ya Allah hiyo. Umezisikia Allahu Akbar mara ngapi wewe hujaziitikia? Ya Allah leo, ya Allah uko kitandani. Na siku hizi pia hata maneno haya yamekufa. Toba ya Rabbi Mungu we, toba ya Rabbi Mungu we, eh? Kipindi cha miaka ya 70 ile ilikuwa tuna watu wengi sana wamekwenda kusoma Urusi. Wamesomea udaktari, wamesomea uinjinia nini, wakarudi huku washapigwa dozi ya Urusi ya wakati ule ya USSR. Hakuna Mungu. Wakawa wengi hawaamini Mungu wa momo. Wengine wakurugenzi, wengine madaktari, wengine mainjinia, wengine wakuu wa wilaya, walikuwa watu wengi humo hawaamini Mungu. Sasa siku moja mmoja katika wao alikwenda Dar es Salaam kwa shughuli fulani, meli ikawa imepiga ratiba tofauti na yeye, akakosa meli na huku ana haraka akapanda jahazi. Wakati ule bado hatuna zile boti za speed boat, yaani tuna majahazi ya Tanga. Akapanda jahazi, kupanda jahazi ile bahari kaanza kuchafuka. Kuna sehemu inaitwa Kibaazi. Kitoka Msasani unaingia Kibaazi. Hapo ikaanza ngoma kutu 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 kutu, anaona watu wanatapika nini, Mungu wewe, Mungu wewe, asema Mungu gani bana nyie namna gani? Hii ndogo sana ya khapirika ndogo, sisi tumesafiri kwenye madege mabahari makubwa makubwa. Mungu Mungu bwana, msitusumbue bwana hapa. Anavuta sigara zake, kakaa kwenye ule ukingo wa jahazi. We, ngoma kidogo tu imepiga hivi, ikapiga wimbi moja chini, ba kwenye mkuku, wakaruka juu wote kama vile halua. Alafu ndo akaanguka chini, ba sasa Mungu tuokoe. Mungu tuokoe. Wewe ulisema hakuna Mungu. Uliporushwa juu tu da Allah mukhlisina. Kasema Mungu tuokoe, watu wakacheka kweli kweli, ikawa story kubwa hapa. Mungu tuokoe, Mungu tuokoe. Katamka mtu mwenyewe atake sitake. Kwa sababu sasa nguvu za kibinadamu zote zimeshamaliza. Umebaki tu sasa unaamini nguvu ya ziada usiyoiona ndio inaweza ikakusaidia. Munibina ilayhi. Thumma kisha idha wanajirudisha kwake. Thumma idha adhaqahum minhu rahmatan, kisha atakapowaonjesha kutoka kwake rehma. Tena hapa kaitia te rahmatan, wengine wanasema manake rehma ndogo sana, kiwango tu kidogo cha rehma tu kumsahaulisha ile shida aliyoipata. Idha fariqum minhum, mara kikundi miongoni mwao, birabbihim yushrikuna, Mola wao anarudi tena kumshirikisha vile vile, wanasahau. Ndio yale ya kusema mwanadamu wakati wa matatizo chochote kile kwake kitakuwa ni msaada. Ataomba kura mpaka watoto wa chini ya miaka 18. Jamani, naomba kura zenu. Hawa hawajatimia miaka 18. Basi nishangilieni eh? Nipigeni makofi basi nye bado. Atawapiga magoti mpaka wanawe, chonde chonde, naomba kura yako usiniangushe. Mwanawe wa kumzaa. Lakini akishakupata tu. Wakati wa shida binadamu anakuwa mnyenyekevu sana, lakini wakati wa kupata ni kama nyoka wakati wa baridi. Nyoka baridi ikiwa kali anakuwa haoni aghlabu, Baridi ikimzidi anakuwa haoni, anakuwa bwege, lakini ngoja apate joto umsogelei. Kwa hivyo nawe binadamu wakati wa shida anakuwa mnyenyekevu sana, lakini akishavuka akaionja tu rehema ya Mungu anajisahau sasa, unyenyekevu wote unakwisha. Akishapata yakaliambwata, basi shida tupu, dhiki, watu wote hawana maana, dharau, kuwarushia watu tope barabarani. Hii ni tabia ya baadhi ya watu. Mwenyezi Mungu anatusasambua sasambu, anatufedhehesha kwamba sasa tujipime wenyewe. Je, na sie kwenye tabia hizi hatumo? Tumevamiana sote, mimi, nyinyi, kila wanayetusikiliza, wanaotuona, tujipime na sie hatumo kwenye tabia hizi, kwa sababu akasema wa idha massa nasa, na sisi ni watu. Je, hatuhusiki? Usije kuwa ucha Mungu wa majoho tu na makanzu na makofia, kwenye tabia wabovu. Tumefahamiana? Na ikishakuwa walimu na viongozi wa dini ndio wabovu kwenye hizi tabia, wewe unategemea hao wengine watafanya nini? Liyakfuru bima atainahum, ili wakufuru kwa kile ambacho tumewapa. Yaani hawataki kufanya shukrani. Sababu yao ya kuja huku wakamshirikisha Mungu, wakajiachia, hawataki kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Maana wanaona ile kama keshaokolewa tena atoe sadaka labda hivi, awe mtu mwema, kama vile anajitia utumwani, hataki. Ndio maana kuna watu hata kusali wengine hawataki kwenda misikitini sana, wanasema huku misikitini mara unaombwa, mara unaombwa. Ndio maana watu wengi wenye vyeo vikubwa vikubwa hawaonekani misikitini. Wengine ni kwa sababu za kiulinzi, wanalindwa na maeneo yao, kunakuwa na sehemu za kusali. Wengine hawataki tu kero za watu, sababu anajua huku msikitini wa kukuomba hakosekani. Akiingia tu msikitini, da, leo mheshimiwa kaja, nakumbuka. Aha, mheshimiwa bwana, karibu bwana, una sadaka mbili kwanza, basi kimaliza tuonane. Ana sadaka mbili huko, anajiuliza huyu ataniomba nini? Nataka 10,000, 10,000 sasa hivi sijachukua. Nataka nini? Unamharibia sadaka yote. Mwambie ukishamaliza kusali tuonane. Ile kumwambia tu ukimaliza kusali tuonane, yeye ndani ya sala tayari anaanza kufikiria huyu ana ajenda gani na mimi. Na ndo tulivyo sisi. Ukimwona tu. Kuna mtu mmoja zoea kanisimamisha njiani, Sheikh Msabah, siku hizi wewe huna cheo chochote, mbaki na ule ushekhe wako tu. Nikamwambia basi bwana, nilitaka unisaidie shilingi 1000. Ina maana ningekuwa na cheo angeniomba 1000, lakini sasa nina ushekhe, kaona tena shekhe atakuwa lofa aombe 1000. Nikamwambia nayo bwana 1000, japo kwa sina cheo lakini 1000 sijaikosa, chukua hii hapa. Umefahamu? Yaani cheo watu manake ukishakuwa nacho wengine wamekaa kwa ajili ya kukuomba. Sasa na kuna watu wanaogopa kushirikiana na watu wengine, hasa humu misikitini, masokoni, wapi, kwa sababu wanakimbia kuombwa. Ndio hali ya dunia jinsi ilivyo. Liyakfuru bima atainahum, basi wakanushe yale ambayo tumewapa, wasirudishe shukrani kwa neema walizopewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema fatamatau, basi stareheni, fasaufa taalamuna, mtakuja kukiona nyinyi. Stareheni tu katika dunia hiyo, kwamba wakati wa shida tu ndo mumkumbuke Mola wenu, wakati wa raha dini muipige mateke. Basi stareheni tu, mtakuja kukiona. Maneno haya ya mwisho ni makali. Fatamattahu, kuleni starehe ndogo hiyo fupi, mataul hayati dunia, starehe ndogo ya muda mfupi hiyo ndio tamatta. Kule kaambua tamatta bikufrika qalilan innaka min ashabin nar. Stareheni tu kidogo katika hii dunia, haidhuru nyinyi mnaona refu kwa umri wenu mlionao, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo sana dunia hii, na kwa hisabu ya akhera dunia hamna kitu. Kule kuna khalidina fiha abada, huku kuna kifo, kuna uzee, kuna maradhi. Hicho kifo peke yake tu Ishakatisha raha zote za dunia. Halafu na uzee nao tu, hata ukifika uzeeni wewe unakula nini? Saizi hapa ikianguka biriani moto moto tuweze tukaishambulia sote hapa tukala tukashiba. Lakini ukishafika miaka 70 umeambiwa sasa hivi kuna biriani, sasa itanitesa usiku. Ushafika miaka 70 biriani ya sasa hivi huiwezi. Lakini kwa nyie vijana mliomo humu, hata sinia 20 zikija hapa za biriani sasa zikaondoka zote na kujueni mlivyo. Kombe la halua mimi nilikula peke yangu. Sasa hivi robo siliwezi. Ukishaingia utu uzima kuna baadhi ya mambo raha unazikosa. Utu uzima tuachilie mbali kufa. Halafu kuna maradhi sasa. Yote mitihani hiyo. Ndani ya hii dunia. Akhera hakuna kuzeeka, hakuna maradhi, hakuna kufa. Sasa nini hii dunia ukilinganisha na akhera? Fatamatau, stareheni, fasawfa taalamuna, mtakuja kuona. Kwa Kiswahili chengine mtakiona. Ukisema mtakiona kwa Kiswahili maana yake umetisha. Na hapa ndio madhumuni ya Mwenyezi Mungu kutisha. Baada ya kusema fatamatau, basi stareheni kidogo, fasawfa taalamuna, mtakiona cha mtema kuni. Am anzalna alaihim sultanan, au tumewateremshia hawa hoja. Neno sultani lina maana mbili katika matumizi ya Qur'an. Sultani maana yake ya kwanza ni hoja ikiwa kwenye maneno, na sultani maana yake ya pili ni mtawala, mfalme. Hasa hapa itachukua maana ipi, hoja au mtawala? Ziko aya nyingine sema amlahum sultanun, je, wanayo hoja? Na kwa waganga sultani ni jini, anatawala kichwani, yupo anaitwa sultan. Mmoja anaitwa Sultan Khof. Sultan Khofu mtu akiwa naye kwenye kichwa, manake kila wakati ana wasiwasi, anaweza kuchagawa kwa sisimizi tu akamtambaa begani akachagawa, ana Sultan Khof. Kamwona nyungu nyungu tu kaingia kwenye shati yake na kunguta, anachagawa, Sultan Khof. Na yuko kuna Sultan Mahaba. Wote hao wana wenyewe wanasema ni majini wanapanda kichwani. Sultani maana yake ni mtawala au utawala. Kwa hivyo ikiwa ni hoja ni utawala wa hoja, na ikiwa ni mtu ni amri ya huyo mtu. Hoja ina utawala kwa watu wenye akili. Mwenye akili ukimwambia, bwana we, ukipita kwenye uchochoro huu mbele kule utakutana na ukuta wa nyumba. Zamani tulikuwa tunatumia uchochoro huu, lakini sasa umezibwa, kuna ukuta umepita nyumba pale. Hajauona, lakini umempa hoja tu, na wewe ndo mwenyeji, yeye mgeni, atakusikiliza. Wallah bwana, atapita njia nyingine. Sasa huyu kakubaliana na sultan kwa maana ya hoja. Akibisha kabishana na sultan ambayo ni nini? Ni hoja. Akenda atakutana na ukuta kwa ule ubishi wake. Kwa hivyo sultan inakuja kwa maana ya hoja, na sultani ndo ile amri ya yule mwenye utawala pia. Sasa hebu tutizame kwa aya hii hapa, sultan itaelekea katika maana ya hoja yenye nguvu, au hapa maana yake ni mtawala. Mwenyezi Mungu asema am anzalna alaihim sultanan, au je tumewateremshia mfalme, fahuwa yatakallamu, basi huyo mfalme anazungumza, bima kanu bihi yushirikuna, kwa yale wanaoshirikisha. Ikiwa sultan tumemtafsiri mfalme, ikiwa sultani tumeitafsiri hoja, am anzalna alaihim sultanan, je tumewateremshia hoja, fahuwa yatakallamu, basi hoja hiyo inazungumzia, bima kanu bihi yushirikuna, kwa yale ambao wanashirikisha. Wana hoja kuteremshiwa na Mwenyezi Mungu ya kushirikisha. Sasa tumtafsiri mfalme, tuitafsiri hoja. Nikuachieni kazi hii, nikuachieni kazi. Ehe, mnapendekeza iwe hoja au awe mfalme? Hoja ndio inayoelekea, kwa sababu hapa hatuna haja ya mambo ya utawala.
wa ardhi na mamlaka. Hapa tunazungumzia fikra, na fikra inatawaliwa na hoja. Kwa hivyo tunaipa nguvu sultani kwa maana nini? Ndio pale napokuambieni ndani ya Qur'ani kuna maneno mengine yanakuwa na maana ya kwanza na maana ya pili, na wakati mwingine mpaka maana ya ngapi? Ya tatu. Sasa uwezo wa kuchukua maana kwa mujibu wa maudhui ndio tunapotofautiana wanazuoni. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa tukitofautiana humo tena, mwingine anashika hivi, mwingine anashika vile. Sasa ikiwa kaweza kujielezea na waumini wakamuelewa na haikuleta tabu katika itikadi na sheria za dini ya Kiislamu, hakuna mtu atasema neno. Lakini akielezea halafu ikaleta utata katika itikadi au katika sheria, hapa sasa tutakuwa na matatizo. Ndio ule mgogoro, bali yadahu mabsuta tani, walakini mikono yake miwili Mwenyezi Mungu imekunjuliwa. Sasa tukichukua maana ya kwanza kuwa ni mikono imekunjuliwa kama ilivyoungwa mkono na Maulidi ya Barazanji, Allahumma ya basita yadaini bila atiya. Manake sasa hapa Salafia na Maulidi ya Barazanji wako sawa sawa, wamekwenda sawa sawa, wao wametetea bidaa vizuri sana. Salafia hapa pa kusema bali yadahu mabsutatani ndio ile Allahumma ya basita yadaini bila atiya. Tumefahamiana? Lakini waliosema hapa manake bali yadahu mabsutatani, manake ni mamlaka yake au utoaji wake umekunjuliwa. Wanakwenda kwenye maana ya pili, hawendi kwenye maana nini? Akule sema wasamawatu matwiyatun biyaminihi, na mbingu zimekunjwa kwenye mkono wake wa kulia. Yaani Mungu kazikamata mbingu kama vile tishu hivi, kazikunja kakaa nazo hivi kwenye mkono wa kulia. Ukiambia hivyo sema hiyo tashbihi, wewe sema tu mbingu zitakuwa zimekunjwa kwenye mkono wa kulia, usiulize mkono uko vipi wala nini. Sawa, ndio wanapotaka kupita, lakini hao wengine wanapita katika maana ya pili, sio maana ya nini ya kwanza, na namna kama hiyo. Sasa ukisoma ukafahamu fikra za pande zote mbili, ule ubishi unapungua. Lakini ukichukua msimamo mmoja tu kibubusa, utaanza kumuona mwenzako ni mtu mpumbavu sana kwa vile alivyosema. Haya, twende. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, amma mzalna alaihim sultanan fa huwa yatakallam bima kanu bihi yushrikun. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, analeta tena upande wa pili. Kule juu alianza wa idha massa an-nasa dhurrun, kwamba likiwagusa watu nini? Dhara. Sasa kinyume chake watu wakipata neema itakuwa vipi? Ndio asema wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, na tunapowaonjesha watu rehma. Na huku ukabadilisha maneno kidogo tofauti na juu pale aliposema wa idha massa an-nasa dhurrun, litakapowagusa watu dhara. Hakusema tutakapowagusisha watu dhara, akasema litakapowagusa dhara, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika mambo ya shari hapendi kujinasibisha nayo, hata kama mambo yote yanatokana na yeye, lakini kwenye mambo ya kheri anajinasibisha moja kwa moja. Ndio akasema wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, na tunapowaonjesha watu rehma. Kule hakusema amsasna au masasna nasa, tunapowagusisha watu hakusema hivyo, lakini kwenye rehema akasema tunapowaonjesha. Umeona vizuri? Hizi ndio adabu. Mwenyezi Mungu anatufundisha adabu za kumhusisha yeye na vyote anavyovifanya. Kuwe na adabu. Ni kama vile unazungumza na mzee wako mama bwana, leo umepika chakula tumefurahi kwa kweli. Kile cha juzi ilikuwa bahati mbaya bwana, tumejitahidi kula. Umwambie kile cha juzi ulikiharibu. Umwambie mama yako hivyo, sema kile cha juzi ilikuwa bahati mbaya, tumejitahidi kula. Unaona, unaiepusha ile lawama, unaiepusha kwa mama, ilikuwa bahati mbaya, lakini leo mama amepika chakula safi sana. Unaona kazi. Hata mke kama unakaa naye uwe na lugha namna hiyo, pale anapokuwa karibu, si kwa kukusudia, utengeneze lugha kidogo ya kistaarabu, polite, katika kumrekebisha. Sasa Mwenyezi Mungu anatufundisha lugha tu kwamba yeye haogopi chochote wala haogopi changamoto yoyote, lakini mnapozungumza mambo ya shari msimnasibishe nayo moja kwa moja. Mnapozungumza mambo ya kheri mumnasibishe nayo moja kwa Moja, kama imekuja kwenye sura Jini, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Unaona ilivyokaa, wana adabu kwa kweli wale majini waliosema vile. Wa anna la nadri, na kwamba sisi hatujui, asharrun urida, ni jambo baya lililokusudiwa kuwafika man fil ardi, walioko duniani, am arada bihim rabbuhum rashada, au Mwenyezi Mungu amewatakia uongofu hawa, yule aliyewakusudia jambo baya kuwafika nani? Nasema asharrun urida, hawakusema arada Allahu bihim sharra. Hizo ndio adabu za kuzungumza katika habari za Mwenyezi Mungu, habari za mitume na habari za watu wote wanaoheshimiwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio nasema wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, na tunapowaonjesha watu rehma, kasema adhaqna, kuwaonjesha tu, hakusema kuwapa hasa rehma yote. Manake Mwenyezi Mungu akikupa rehma yote, namna yake itakuwa tofauti. Na ndio maana yale maneno yanayosema kuwa rehma mwenyewe Mwenyezi Mungu iliyotawala dunia ni moja tu, 99 zinasubiri pepo. Maneno haya yanasemwa hayajathibitika sana, lakini ikiwa hivyo ndivyo, hatari basi dunia si kitu. Kama ikiwa moja ndo tunatumia hii pumzi yote hapa na yote duniani ya kutamba, kuna Marekani anatawala, kuna nani nafanya, Bill Gates, matajiri wa kulalia noti kwenye magodoro, bado ni rahmatun wahidatun. 99 zimebaki, itakuwa vipi? Sipati picha. Tumefahamiana? Kwa hivyo namna ya uelezaji, Qur'ani ina adabu nyingi sana katika kuelezea mambo. Farihu biha, hufurahia neema hiyo binadamu, wakionjeshwa tu wanashangilia sana. Hiyo ndo tabia ya binadamu. Binadamu anapenda sana yeye kuwa kastarehe, kafanikiwa, kapata tu, anaifurahia sana. Wa in tusibhum sayiatun, na ikiwa litawapata baya. Unaona akasema tusibuhum, hakusema asabahumullahu bisayiatin, kwamba Mungu kawapata kwa baya. Kwenye baya anajiondoa utendaji wake kuuelezea, kwenye jema anajitokeza. Ndo hata wewe nyumbani unasema nyie watoto sijui mko vipi bwana, nikileta chipsi na kuku hapa mnashangilia kweli kweli, lakini siku ninasema mmekuja na boflo watu kimya. Unaona, unaizungumza ile lugha kwamba nikisema nimekuja na boflo, useme nikiwaleteeni boflo mle na nini, sasa nikikuleteeni chipsi kuku hapa mbio mbio kunipokea. Nikija na boflo hapa watu wanauchungulia mkoba wanauacha ulipo. Unaonesha tofauti ya uelezeaji katika jambo la kufurahisha na jambo la kukera. Tumefahamiana eh? Hiyo ndio lugha. Basi haya, wa in tusibhum sayiatun, na ikiwa litawasibu jambo baya tena, basi bima qaddamat aidihim, kwa kilichotangulizwa na mikono yao, yani walichokisababisha wao wenyewe. Kila siku unafafanua na hapa nafafanua, bima qaddamat aidihim, kilichotangulizwa na mikono yao, maana yake nini? Kwa mikono imetanguliza au maana yake kilichofanywa? Ndo frezi lugha inasema namna hiyo. Unajua watu wasiojua lugha wana tabu nyie, nakwambia ni hatari sana. Sasa bana tulikosa pale daladala ya kuingia ndani kutoka Kiembeni kwenda Jitimai kule. Basi tukaupiga mguu bwana. Ala, mliupiga mguu eh? Mtu anaweza kufikiri mimi upiga makofi eh? Kupiga mguu maana yake nini? Tulitembea kwa miguu. Hizi ndo lugha zinavyozungumzwa. Sasa nyinyi mnataka Qur'ani izungumze vipi? Izungumze maneno makavu makavu tu? Hichi ni kitabu cha kuwafurahisha watu kwa upande wa kheri na kuwakera watu kwa upande wa shari. Ehe, wakerwe wale watu wa shari kwa kuambiwa lile jambo la ukweli. Haya, twendeni. Bima qaddamat aidihim, kwa yale yaliyotangulizwa na mikono yao wao wenyewe, yani walioyasababisha wao wenyewe. Na watu wa psychology wanasema mikono siku zote ndo inohusika sana na utendaji kuliko kiungo chingine chochote katika mwili wa binadamu. Manake mwizi ataona kwa jicho, Lakini akitaka kuiba hawezi kuiba kwa jicho. Ataiba kwa nini? Kwa mkono. Mzinifu atamuona mwanamke kwa macho, atamtongoza kwa mdomo, lakini atakapotaka kwenda kufanya naye kitendo kwa kile kiungo hawezi kuweka mikono nyuma hivi, akamwambia njoo bi mkubwa. Atakuja na mikono tena ifanye kazi ya kumsaidia afike anakotaka. Dhambi yoyote itategemea mikono kwa asilimia fulani. Basi na kheri ndio hivyo hivyo, zinategemea mikono kwa asilimia fulani. Kwa hivyo kutajwa mikono katika utendaji ni jambo kubwa sana, na ndio maana inakuwa majaz mursal katika balagha, inatumiwa mikono kama sababu ya kutenda lile jambo. Bima qaddamat aidihim. Mvuta bangi ndio anatumia zaidi mikono katika dhambi yake kuliko mtu mwingine yote, kwa sababu akinunua akatumia mikono, akipokea akatumia mikono, akifikisha akatumia mikono, akisokota akatumia mikono, akiivuta akatumia mikono. Yaani yule ndio mikono. Usama, si unakumbuka vizuri mtu wavuta bangi anatumia zaidi mikono eh? Si unaona mambo hayo? Ustaz ushasahau au unakumbuka? Wanatumia zaidi mikono eh? Ah, kwani nikisema unakumbuka maana yake nini? Sio maana yake umefanya ati. Unakumbuka maana yake. Wale watu wanaofanya yale si unawajua? Mbona Usama hakushtuka ati wewe umeshtuka? Twendeni. Ndio kusomesha eh? Ndio kusomesha, tunasomeshana. Lengo letu wote ni khairi inshallah eh? Sabima qaddamat aydihim, kwa kilichotangulizwa na mikono yao. Idha hum yaqnatuna, mara wao wanakata tamaa. Idha, mara, ghafla, tahamaki, kushtukizia. Tutafsiri tu kwa Kiswahili cha haraka haraka, mara wao wanakata nini? Wanakata tamaa mara moja. Likiwapata baya wanakata tamaa mara moja. Wakishamkatia tamaa Mwenyezi Mungu, wanatafuta sababu nyingine, wanatafuta makimbilio mengine, wanatafuta pa kwenda, wanatafuta njia, mbinu mbadala dhidi ya lile jambo ambalo limewapata, tena kutokana na makosa yao wenyewe. Kwa hiyo binadamu mlalamishi, binadamu ni mlalamishi sana, mbishi, mkorofi. Basi kwa leo insha Allah taala tufike hapa, tuje tuanze awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa eh? Aya 27 hiyo insha Allah taala. Tuna dakika 5 tu, nafikiri tudundulize maswali yetu kwa darasa zijazo. Kwa sasa patosha hapo. Assalamu alaikum.